Tunaona kwamba okay, tumevutwa na Mungu, lakini hii namna ambayo yani kuna wakati ukifikiria sana unakuwa unaona hamna, itakuwa ndio tunaweza kuwa tulivutwa na Mungu, lakini katika kufika kwenye imani kuna vitu ambavyo tunakuwa tunaanza kushughulika navyo ama kuhangaika navyo ambavyo havikuwa makusudi ya milele ya Mungu kutuvuta ama kutuambatanisha na imani. Na wakati mwingine ni kweli kwamba Mungu anatuvuta kwa ajili ya makusudi yake, lakini tukishafika kwenye kuyaangalia yale makusudi yake ni kwa kiwango gani tunayatazama, kwa sababu mzee alishaisema tofauti ya Yesu na sisi, Yesu kuja kwake duniani alibaki kwenye focus ya kwa nini alikuja, nini kilimfanya aje, na kule kubaki kwenye focus ya kwa nini alikuja ndicho kitu ambacho kilimfanya awe na matokeo makubwa zaidi. Sisi mzee alishaisema kwamba sisi tuliletwa duniani ili tuwatoe watu kwenye mateso, kwenye maumivu, kwenye vilio, lakini tukifika duniani wale wanaokuwa ni kama wako kwenye zile hali ndio ambao wanayumbisha mitazamo yetu na kutufanya tuanze kutazama kama ambavyo wanatazama. Sasa wakati fulani mzee alishaifundisha kwamba kanisani wewe ni kituo cha kusubiri nini ambacho ukikipata utaondoka na usipokipata utaondoka. Alishaifundisha hilo fundisho kwamba kanisani wewe ni kituo cha kusubiri nini ambacho ukikipata utaondoka, au hata usipokipata kikichelewa pia utaondoka. Kimsingi haikuwa kwamba lengo lake ni tuwe ni maisha ambayo tutaabudu hivi, si utakuwa unanunua bando unaonekana kwenye ibada, wengine wanapewa na zawadi za makombe ya kusinzia hivyo. Sio vitu hata tukivifanya, sio vitu kwamba tuna malengo ya kushambuliana. Malengo ni kwamba tuhamasishane, tujaribu kuona huku kukusanyika kuna lenga nini hasa. Lakini mwisho yote katika haya yote ambayo tunakuwa tunaendelea nayo, makongamano, si ni makarakana, watu naomba na kuomba, mifungo, na unafunga hadi unakonda. Mwisho yote kuna mahali mtu anafika anakuwa anaona ni kama nilichokuwa nakitazamia kwenye imani sijui akijatokea. Hoja ni umetumia mbinu gani, umetumia jitihada gani, umetumia vipimo gani vya unyenyekevu, bidii, jitihada na kwa muda gani? Kwa sababu kwenye kitabu cha Bila Maombi Mengi mzee ameandika, unaweza ukaliombea jambo moja hata maisha yako yote na bado, yani alimadam tu mwisho wa kuomba kwako utakuwa ni wa heshima, watu watakusema wewe ulikuwa ni muombaji. Sasa swala la kujikuta uko kwenye imani ni mwaka mmoja, miwili, mitatu. Kwa mfano ukimzungumzia mzee sasa hivi, hii ni miaka 26 yuko na imani. Unakuja kuona hivi, si kwenye imani tunakuwa tunaona nini, kwenye ibada tunakuwa tunaona nini? Ukimzungumzia mzee akikwambia nilikuwa naomba na mpaka sasa naomba, au akikwambia mimi swala kuomba muda mrefu halihitaji kujitune, yani siku yoyote nikitaka niombe muda mrefu nitaomba muda unaotegemea na usiotegemea, ila ni maisha, ni kitu kimeshageuka maisha. Huyu yeye mwenyewe hajakishika bado alichokuwa kikitazamia kwenye imani, lakini unamwona bado anachuchumilia. Hoja mimi na wewe tukisema hatujakipata tulichokuwa natazamia, tumetumia vipimo gani? Na hivyo vipimo yani tumejifananisha na nani ambaye alikuwa na unyenyekevu gani na maisha gani? Tumekuwa nao unyenyekevu kama huo. Sasa kama kuna kitu ambacho sisi tulikiona kwenye ibada hizi, tuliona kwanza vitu vya mwanzo kabisa, tuliona maisha ya mama, tuliona maisha ya mzee. Ndio vitu vya mwanzo sisi tulivipata kwenye ibada ambavyo mpaka leo vipo vile vile. Yaani swala sio kwamba ameondoka, swala sio kwamba yuko mbali. Maisha yao na kile tulichokiona, unyenyekevu wao kwa Mungu, ujumla wa maisha yao kuwa baraka, kubariki watu, kugusa maisha ya watu, namna zote ziko vile vile. Aliyekuwa yani kama ni mzee aliyekuwa akitaka Biblia ifunuliwe kwenye maisha yetu au kwenye maisha ya kila anayeambatana naye. Ni yule yule anaweza kawa anaonekana kama mbadili ya kuhubiri, lakini ni yale yale anataka kwamba mtu aliyekuwa anaonekana kwenye maandiko alikuwa akiongea waovu wanaacha uovu wao, ndiye mtu ambaye leo tunakaa kanisani tunahubiriana, mzee anasema kwamba jamii kutafute pale ambapo itaonekana wewe itaonekana hakuna mtu anayeweza akatoa akaondoa utata kwenye jamii. Jamii kutafute wewe, jamii iwe inakuona wewe ndio majibu. Na ukisoma ama akitusomea unaona kabisa ni vitu ndio Biblia watu.
Kambi kuu, kama maiki hamuitumii muizime ili sauti isiwe inajirudia. Endelea mhubiri. Kambi kuu, kama maiki hamuitumii muizime ili sauti isiwe inajirudia.
Amen. Unaona ni maisha ambayo watu walikuwa nayo kwenye Biblia. Sasa hoja, kwa mfano ukisema ameacha njia ipi, ilikuwa inaenda wapi? Au ni tafsiri yako wewe ya njia ndio ilikuwa iko hivyo? Najaribu kuongea nini? Najaribu kuongea kwamba ni lazima kwanza tufahamu kwenye ibada tulikuja kutafuta nini, au ni lazima tufahamu kwenye ibada, kwa sababu kikosi kazi sio taasisi fulani au jina fulani ambalo watu au mzee aliamua atoke nalo huko aje ajiite. Si ni kikosi kazi. Ndio maana mzee always huwa anatuchallenge kwamba sisi tuna mafalsafa ambayo hatuendani nayo, lakini lengo la kutuchallenge ni kwamba walau tufikirie tuishi kuendana na majina ama falsafa tunazokuwa tunaziongea, ila lengo ni kwamba, kwa sababu hata zile falsafa lengo lake ni kutuamsha akili, lengo lake ni kwamba kukaa kwetu kanisani isiwe kukaa kama watu wanavyokaa. Ukimsikiza mzee anakwambia wengi wenu hapa mnakaa kanisani, yani mnakaa tu kama ambavyo huwa mnakaa makanisani, hamuoni kama unyenyekevu au namna ambayo mnakusanyika kila siku ilitakiwa izae mtu fulani mwenye sura fulani, mwenye maisha fulani na mwenye mshindo fulani kwenye jamii. Ukirudi kwenye mafundisho yote ya mzee utaona bado anamtafuta kiumbe ambaye atakuwa na mshindo kwenye jamii. Sasa tukirudi tukasema kwamba kwenye imani wewe ulikuja kumtafuta mtu huyo, na inawezekana kabisa mpaka ulikuja kuna watu ulioona wana dalili hizo, kuna watu ulioona kwa namna hii ambayo wamenyenyekea kwa Mungu wana dalili hizo. Hoja mimi na wewe tulivyokuja tumenyenyekea kwa kiwango hicho, ama kama tujenyenyekea kwa kiwango hicho, kwa nini tuwe na conclusion ya haraka haraka kwamba imani ni kama itakuwa haina majibu ama sijui tumepotea? Mimi najaribu kuona moyo wa mzee kwanza, mifumo yote ibada aliyoiweka. Mimi ninachokuwa nakiona sio vitu kwamba namsifia mzee, ila tu mimi ninachokuwa nakifahamu alimadam, kwa mfano hili kanisa na hivi tunavyokusanyika, mtu utakuwa unasema umepotea, basi naamini ambao hawajapotea walitakiwa wafanye zaidi ya tunavyofanya sisi. Lakini kama kuna mtu unamwelezea, unamfafanua hajapotea, ila anachokifanya hakionekani kikiwa kina jitihada. Kuna wakati mzee alishahubiri kwamba kimsingi katika maisha yako unayoishi usishughulike na matokeo, shughulika na jambo ulilotakiwa kufanya, usishughulike na kimetokea nini, kwa sababu hata juzi hapa mzee akawa anasema kwamba Mungu ni vigumu sana kutuamini si wanadamu, kwa sababu si wanadamu hatuaminiki Mungu. Kwa nini Mungu anaongea na wanadamu kwa mafumbo? Wanadamu hatuaminiki. Kwa namna tunayonyenyekea, kama ni kwenye ibada, tunanyenyekea ili kujaribu kumuonyesha Mungu kwamba sisi tunawaza tuwe ni wale, yani hata kama ni kama imeshindikana, tunawaza ni kukaa kwetu tu huku ni tunawaza tuwe ni wale, tunawaza hata kama hutuamini ama mwanadamu ni vigumu kuaminika, walau kwa mioyo utakayoiona tunakusanyika, ni tunaomba, tunafunga ama tunafanya tunachotakiwa kufanya, walau kwa hilo uone ni kama huyu, ni kama hawa wanataka kunishawishi ni waamini. Sasa alimadam mtu anaweza katoka kwenye namna kama hizo ibada Mimi nilikuwa naandika Facebook juzi kwamba yani kuna maisha ambayo mtu anapokuwa anaelezea kikosi kazi wamepotea, yeye mwenyewe akishatoka kwenye wale waliopotea, maisha anaanza kuishi. Alikuwa anaomba kila siku, anaacha kuomba. Kule kuacha kuomba ndio pale yeye hajapotea. Ila Biblia maandiko anasema walikuwa anaomba kila siku. Alikuwa anapatikana kwenye ibada kila siku, anazichinja ibada. Yaani kule kuzichinja ibada pale ndio hajapotea. Ila kwenye Biblia walikusanyika kila siku. Unakuja kuona wanasema hapana, nafikiri na kwenyewe huko ni kupotea, ila inawezekana sisi tumepotea kwa namna ambayo hii Biblia tumechagua iwe ni njia ya kutupoteza, yani ni uelekeo ambao mtu anapokuwa anaendelea kuingia sana kwenye Biblia, watu ambao wamejaa hii dunia hii na kuviangalia sana vitu vya dunia, wanakuwa wanaona amepotea na lazima muone amepotea. Sasa nilichokuwa najaribu kusema hapa ni kwamba kwa nini tunakaa kwenye hizi ibada? Tunakaa kila siku, kwa nini tunaomba? Kwa nini tunafanya ibada kwa uvumilivu kama hivi? Hii ni miongoni mwa njia za kujaribu kumshawishi Mungu atuamini. Kuna wakati fulani hata mzee akiwa anafundisha masomo yakiwemo kama mti wa uzima, jinsi ilivyo vigumu kupata kipande cha mti wa uzima, jinsi ilivyo vigumu kukatiza ule mti wa uzima ambao ulikuwa umezungukwa na makerubi na upanga wa moto. Sasa kimsingi katika maisha haya tunayokuwa tunaishi kwa namna kama hii, kuna mtu ni kweli mimi nakuwa najua, unajua ibada ukiwa unazifanya hivi kila siku, hasa kama moyo wako hujaunyenyekeza sana kwenye ibada, inakuwa inaonekana ni kama ni mateso. Lakini unakuja kujiuliza, kwa sababu kama watu kwenye Biblia haya ndo maisha yalipelekea wao wawe ni miongoni mwa viumbe wenye uzito na thamani kwenye jamii. Tafsiri yake haya ndo maisha ajiitaye Mkristo alitakiwa awe aonekane hivyo. Ajiitaye Mkristo, Yesu anatolea mifano ya matendo ya huruma katika ile Luka 10. Ajiitaye Mkristo asiwe kama Farisayo, awe na huruma. Ajiitaye Mkristo, Yesu anasema kwenye Luka 6, iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Ukristo ni tabia anazonazo mtu. Lakini leo hii kama alivyotoka kufundisha Baba Andrew, cha ajabu ni kwamba mtu akionekana kwenye tabia ambazo Kristo alikuwa anazitolea mifano kwamba mpende jirani yako, mfano wa kumpenda jirani yako, akatoa mifano ya kuhani, Mlawi na Msamaria mwema, akionyesha Ukristo ni nini. Tabia ambazo Kristo alikuwa anazitolea mfano, leo ukiziishi au ukazipractice, ukaziweka kwenye maisha, unaonekana umepotea. Ndio hicho ambacho mzee akawa anasema sisi tunaosoma Biblia ni wale ambao tuna kiburi, kwa sababu kimsingi ubinadamu kabisa umo ndani yetu na tunafahamu namna ambavyo tulitakiwa kuishi. Kipimo rahisi cha kujua jambo sahihi ni lile usilopenda kutenda wewe usimtendee mwingine, ambalo wewe unapokuwa unaona hili ningetamani hapa mtu aniongelee, anitetee, anipazie sauti, ningetamani kama labda ni Tundu Lissu angekuwa baba yangu, ningetamani atokee mtu amtetee. Kama ni fulani angekuwa ni mzazi wangu. Mwisho yote vitu hivyo leo tukiviishi vinaonekana umepotea. Kwa sababu hata Pastor Mongosi alipokuwa anafundisha nikawa nimepata wazo kwamba kimsingi itakuwa wokovu, kinachoitwa wokovu, yaani Yesu kuja kuokoa watu. Hakuja kuokoa watu tu wao wanakuja kuomba makanisani. Alikuja kuokoa kwa sababu walikuwa wamepotea mbali na ubinadamu. Kwa hiyo wokovu kilikuwa ni kitu cha kumrudisha mtu kwenye ubinadamu baada ya kuwa amepotea, yani amepotelea sehemu ambayo aligeuka kuwa mnyama. Sasa tukirudi ni kwamba leo hii mtu akihubiriwa Injili akiambiwa aache ulevi, inaonekana tu akiacha ulevi ndo, lakini concept ya kuacha ulevi, concept ya kuacha bangi haikuwa aache bangi, ilikuwa aache yale maisha ili awe na tabia za Kristo, aache yale maisha ili Kristo alivyotaka watu wawe na yeye. Kama Kristo alitaka watu wawe na huruma, akishaacha yale maisha aanze kuwa na huruma kama Kristo alivyokuwa. Sasa tunavyokaa kama hivi kwenye ibada ndio tunakuwa tunakumbushana Tunaomba ili mioyo iliyokuwa inaona hata akionewa sawa, hata kuteswa sawa, ile mioyo igeuke, ianze kuwa na ubinadamu, ianze kuwa na huruma, ianze kuwa na utu. Wakati mwingine mimi wanasema mtu kama mimi hapa, mimi kwa maisha yangu niliyokuwa naishi sehemu kubwa siku za nyuma, kwanza hata ukiniambia mimi uwe na huruma, yani kwa sielewi huruma ndio kitu gani kwani? Kwa sababu yani nilikuwa sioni kama kuna mtu yeyote labda yuko kwenye hali yoyote anatakiwa afanyiwe chochote, sijui aongelee. Nilikuwa sioni vyovyote vile, kila atakaloendelea kwa yoyote ni hilo hilo. Mwisho wa siku tunavyookoka kama hivi, tunakuja tunakaa kwenye hizi ibada. Mzee anasema mimi ukikaa kwenye hizi ibada na kuroga na kupandikizia moyo wa kutazama kama mimi ninavyotazama, au kama Biblia, kama Kristo alivyokuwa anatazama. Kristo hakuwaita watu enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, sio enendeni mkawafanye mataifa waje wawe wanakaa kanisani au wawe wanavaa panjabi au masuruali mapana. Wawe wanafunzi, wanabeba, wanaishi nilivyoishi. Sasa najaribu kuongea ni kwamba wakati mwingine sisi au mzee ameliunda hili kanisa kwenye mfumo ambao kuna vitu tunafanya kama hizi ibada ambazo katika ibada tunazokuwa tunafanya na namna tunayofanya, kuna baadhi ya nyakati mtu anaweza akawa anaona tu kwamba hizi ibada ni kama zimezidi, na kwa sababu ya shauku yake ya kuzichinja. Mimi naita shauku ya kuzichinja kwa sababu gani? Huyo ambaye anawaita mmepotea, cha kwanza yaani akishaachana tu na nyie mmepotea, cha kwanza anachinja ibada. Yaani cha kwanza kabisa anachinja ibada. Cha kwanza kuna nguo ambazo Biblia ilikuwa inasema vaeni kwa saa, kwa kujistiri. Cha kwanza kile anakuwa anaona hiki ndo hapana. Sasa hoja ni kwamba wewe unavyokuwa unapingana, Biblia inataka tukusanyike kila siku. Wewe unavyoona wamepotea wanaokusanyika kila siku, wewe unavyoenda kwenye ile njia unayoipambana wewe ni sahihi. Cha kwanza unafyeka ibada. Wewe kwa lugha rahisi unafikiri kuna mahali wapi utaenda kama sio tu ni vile vya kufarijiana tu? Unajua tuende mbinguni wapi? Unajiuliza mbinguni wapi? Kwa sababu ufalme wa Mungu umo ndani yetu. Sisi tutakiwa tuishi maisha ufalme wa Mungu ulio ndani yetu ufunuliwe. Sulemani anasema katika Mhubiri ameweka hiyo milele ndani yetu, lakini kwa kadri tulivyolemewa na harakati za hapa na pale, hiyo milele isifunuliwe, ionekani. Milele haifunuliwi na mchungaji na mhubiri fulani. Milele ipo ndani ya kila mtu. Milele inafunuliwa na mimi. Mimi natakiwa kuishi maisha ambayo milele itakuwa ikionekana, inakuwa katika namna zangu za kuongea, kunena, kutenda. Watu waanze kuiona milele iliyo ndani yangu inaumbika kwenye maisha yangu. Sasa alimada mnakuwa najitenga na mfumo unaoweza ukaifunua milele. Milele si kupata, kwa sababu kweli ukifikiria nilikuwa nasema hata mzee alishawahi fundisha fundisho level za kunyakuliwa, alishawahi fundisha kule nyuma kule, alitoa clip kama mbili hivi YouTube, level za kunyakuliwa. Hao wanaofundishana mbinguni, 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 kwenye level za kunyakuliwa huwaoni, kwa sababu huwezi kuwa unasema unahubiri kwenda mbinguni, kwenda mbinguni, halafu hali za mbinguni, hali za mbinguni za unaweza ukasema wako mbinguni, zile hali una zile hali kama hatuna au kama mtu hana, na zile katika ibada hizi hatuombi kama maonyesho, sio fashion, sio ni style ya maisha tumeamua au sijui mzee ameamua. Hamna. Kila ambaye alitaka namna za mbinguni ziumbike ndo aliishi hivyo, kwa sababu hata ukiwasoma sio akina Stefano, sio akina Filipo, Roho wa Bwana akawachukua akaenda kutokea Azoto. Haikuwa amewachukua kimaajabu, ndio maana alikuwa mchukui kila mtu. Ujue mpaka mtu anakuwa na maisha hayo, unamkuta anasoma Stefano, mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, amejaa imani. Yaani sio, haikuwa ni kwamba tu ni mtu tu unapewa kwa maajabu. Hamna. Unaona kwa nini ni Stefano? Ni mtu yeye kupokea kwake imani Aliweka maisha. Sasa yale maisha ya special, yale ndio maisha ambayo sisi kwenye kusanyika kwetu kila siku tunatafuta kwamba uspecial isiwe ni mzee yeye ndo ametaka au mama ametaka wawe peke yao. Yale maisha wameanza kuyapandikiza kwetu, level za kunyakuliwa au mtu mwenye sifa za kunyakuliwa aonekane, yani kila mtu leo ndo alionyakuliwa, kwa sababu kama akina Elia walinyakuliwa, of course yes, alikuwa Elisha peke yake, lakini hata watu waliposema wakamtafuta, wakaenda kumtafuta wakumuona, wakasema itakuwa kweli alinyakuliwa kwa yale maisha aliyoishi, kwa lile alilofanya, kwa lile. Si wengi wetu hapa, mtu ukipa hapa, mtu kasema amenyakuliwa, asema hamna, itakuwa tu labda wamemteka. Kwa nini? Kwa sababu namna za watu waliowahi kunyakuliwa hazijapatana na sisi. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 45. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 45. Naomba tu nisome mwenyewe kwa sababu ya vita ya mitambo ambayo tuko nayo hapa. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 45, namsoma Elia. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. 46. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Levo za kunyakuliwa Eliya, unaona maisha ya Eliya. Ahabu anapanda gari kukimbia mvua. Eliya anapiga mbio mbele ya gari. Eliya anapiga mbio, maandiko yanasema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya. Haya ndo maisha tunavyokaa ibadani, tunavyosikiliza kila siku. Haya ndo maisha mzee anakuwa anatafuta yaumbike kwetu. Lakini mtu ambaye anakuwa anakaa ibadani halafu baadaye anakuja kuondoka, mmepotea. Ni wewe umepotea, kwa sababu kule utaka kwenda kuishi ambako asilimia kubwa ya maisha yako itakuwa ni mzururaji kwenye ibada, uonekani, maombi umeyafyeka. Hakuna mbinguni unakoenda wewe, hakuna mbinguni unakoenda, kwa sababu soma wakina Filipo, soma Roho Bwana alikuwa anawachukua. Wewe mbinguni unakoenda tukuone kwenye leo, lakini vinginevyo hakuna mbinguni unakoenda. Manayo katika kila maeneo walitafuta kufanya kwa kuzidi. Sasa kule kuzidi kwa baadhi ya watu kuna wakera, yani kwa mfano siko baadhi ya watu kufanya ibada kila siku, unashangaa mwingine anasema kanisa gani wanajifanya watakatifu? Ndio tunataka tuwe, yani tunakaa ili tuwe hao hao. Kwani sisi tumekutangazia lini kwamba si ndio kanisa la ajabu? Hatujawahi. Ila wewe ukiona unyenyekevu wetu kwa Mungu, unaona inawezekana hawa watakuja kutokea kwenye yale maisha ambayo mtu aliandika. Sio tumejitangaza, ila wewe hata ulivyokuja, kama uliona maisha ya mzee, hata kama alikukaribisha njoo, akasema njoo na maisha fulani, ni wewe uliona hawa watu, naona ni kama kuna sura, yani uwe wanaita part and parcel, uwe sehemu ya yale maisha. Wewe hangaika uwe yule, vinginevyo maisha kama sio kumwagia upako kimaajabu, haupo na uji upako. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Nimsome kidogo Paulo hapa, anasema lakini neema ya Mungu, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyokuwa kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Kiufupi ni kwamba hakuna maisha ambayo mtu anaweza akawa labda sio anasema anaenda mbinguni. Hakuna maisha ambayo mbinguni utaenda tu yani kimaajabu maajabu. Kuna namna ambazo kila mwanadamu anatakiwa akuone wewe umezidi, wewe kweli unafanania. Yani kuna namna za kuzidi, za jitihada, za bidii, kwa sababu Kimsingi mzee alishaisema kabla hujaenda mbinguni, kila mwenye mwili anatakiwa akikuona aseme kwa maisha ya huyu huyu mbinguni ameenda. Yaani kila mwenye mwili akiona unyenyekevu wako, maisha yako, bidii yako, jitihada zako, moyo wako, akiona aseme kwa hivi hivi alivyoishi. Sasa kimsingi fuatilia wanaoishi labda wanahubiriana kwenda mbinguni, ndio unakuta hivyo, baada ya kuyachinja maombi na ibada unaishia tu kupauka, harakati tu za kutafuta labda ni mali, ni fedha na vitu kama hivyo, na kwanza tu kushambulia, umepotea, umepotea. Sijui alikuwa anasema mtumishi Musa wa Tunduma kwamba labda sijui tunahitaji nguvu za Mungu. Kimsingi mimi nadhani uelewa wetu juu ya nguvu za Mungu nini, kwa sababu Mungu makusudi yake kabisa milele haikuwa tu kwamba labda watu tuwe tunaangushana mapepo. Na mzee aishaisema mapepo kamili yamo kichwani, yani pepo tunalitoa sisi. Jifunze kufanya wema huu. Mapepo tunahitaji nguvu za Mungu. Okay, nguvu za Mungu, kwa sababu mzee huko kote kama kwenye fagio la chuma alipita kwenye kuangusha watu ambao wanakuja tu kanisani, wanasubiri muda wa maombi alipita, lakini wanakuja kanisani wana mitego yao, wana malengo yao, wana mitazamo yao, watu kila mtu uelekeo amepauka, yuko tu ametoka kutafuta hela zake, anakuja anataka umuombee fagio la chuma, akitoka aendelee na harakati zake. Akasema hamna, hapa mimi sitazaa kile ambacho Mungu alitaka. Mimi nataka mimi hivi nilivyo na wale wanaonifuata wawe hivi. Akabadilisha strategy, akabadilisha mbinu ya kulea watu. Akasema wanaokuja wawe vile nilivyo mimi wanataka. Akatangaza, akaandika na mwongozo ukaelezea, bwana, wanaokuja sasa hivi punguzeni kidogo, yani vimaswali maswali, jaribuni tu kwa hivi nilivyo, yani hoja iwe katika hii unapotaka kuwa hivi nilivyo, una swali ndo uulize. Sasa niseme tu kwamba endelea na ibada kwa faida yako binafsi. Nisome kwenye mwongozo mkuu hapa ukurasa wa 4, mwongozo mkuu wa kikosi kazi cha Injili ukurasa wa 4, kichwa kiko namba 1, mambo ya mwanzo ambayo unatakiwa uyajue na uwe tayari kuyajua, kuyatenda, kuyatii na kuyatimiza ikiwa utayari kuwa sehemu ya kikosi kazi cha Injili. Jambo namba 7 ukurasa wa 4 anasema ni kweli yako mambo yanaweza yasiendeshwe kitaalamu au kwa mpangilio unaotakiwa, lakini kipimo chako usiwe utaalamu, bali kipimo iwe ni maendeleo ya jumuiya au mtu mmoja mmoja. Yaani ukitaka tuseme hii jamii imepotea, kwanza tutakuuliza wewe umechukua mangapi katika yanayofundishwa, umeyaishi mangapi, yamekufanya uwe nani, yamekuacha dhaifu? Kwa sababu kama ungeyachukua na kwenda kuyaishi usingekuwa dhaifu, na kipimo cha maendeleo yako kingekujulisha ulichokishika kina usahihi kiwango gani. Sasa anasema usipoangalia hayo ukabaki kuangalia mpangilio au uendeshaji, itabidi tukusaidie kuondoka katikati yetu ili usije ukatuumiza zaidi. Lakini pointi namba 9 anasema lazima ihakiki nia ya kiongozi wake kuwa ni njema kwa ajili ya maisha yake kabla hajatangaza kuwa sehemu ya kikosi kazi. Yaani ajue kuwa si kila neno au utaratibu utaendeshwa na kiongozi huyo atavipenda au kuelewa. Mzee alishaifundisha kule nyuma, hautaendelea kumsikiliza mhubiri fulani au kuwa mfuasi wa mhubiri fulani, kwa sababu kila atakaloliongea utafurahishwa nalo au utalipenda. Kwa sababu si hata Mungu tu hatumuelewi katika yote, tungekuwa tunamuelewa katika yote tusingekuwa hivi. Sasa kama Mungu tu hatumuelewi katika yote, inakuwaje wewe uanze kujaji, mimi mzee hili jambo sijamuelewa? Wewe unatafuta tu ya kwako. Hujamuelewa, shughulika na yale uliyomuelewa, tuone yale kwanza uliyomuelewa yamekuzaa wewe uwe nani, uwe kwenye sura gani. Na kama uelewi yote, wewe ulikuja kwetu ila ukua kwetu. Yaani kama ukisema sasa sio sijamuelewa hili tu, sijamuelewa yote, wewe ulikuja kwetu ukua kwetu. Kwa sababu kondoo wangu haijua sauti yangu, nao wanifuata, wanajua namna iwapasavyo kuenenda. Kwa Hiyo mimi nachotaka nikiseme ni kwamba endelea na ibada kwa faida yako. Hakuna mtu ataacha hizi ibada kimsingi, hata kama inawezekana sijui ukawa unaona sijui, hakuna mtu ataacha hizi ibada and then katika kuacha kwake itakuwa ni kama sisi umepata hasara. Ni kweli kama mzee alivyokuwa anasema jana kwamba kuna wakati katika kuendelea kwetu inaweza ikawa inaonekana labda watu wanakuona ni kama sijui umekonda au ni kama sijui kuna vitu hauna, lakini uhalisia sio huo. Baba Joshua aliwahi sema watu wanatuona hujaoa, huna nyumba, sijui hujaolewa, kwa sababu aina ya vitu au namna ambazo zitakiwa zitokee juu yako au juu yangu hazijatokea, na zile hazimuhitaji mchungaji, kwa sababu mzee, mama, maisha yote ya unyenyekevu kwa Mungu yaliyowafikisha pale na hata kutufikisha zaidi ya pale wameshatuelekeza hapo. Anasema wa mwisho awe kama yeye, manake wa kwanza ampite. Sasa sisi hoja tu hata kufika pale alipo hatuhangaiki nayo, ila tunachohangaika nacho amepotea. Mhubiri huyo unayetaka wewe ni kama atafanya vitu vitokee kwako kimaajabu, hayupo. Yani wa mwisho wao ishakufa na mpaka dunia inakuja kuisha, au utakuja umuone. Nenda popote, mzee wanasema unaweza ukaona jamii ya watu ni kama ina nafuu, ila ukienda katikati yao nafuu yako wewe hautaiona, kwa sababu nafuu yako wewe ilitegemea kwenye lile utakalolifanya. Usahihi wako wa kutenda na kuchukulia mambo ndio ambao ungebadili namna ambayo wewe ungechukulia, wewe ungechukuliwa kwenye jamii, na hata namna ambayo wewe ungeweza kueleweka imani umeibebaji ama unatembea nayo kwa sura gani. Neema ya Kristo iwe pamoja nasi, tuwe na ibada njema. Amen. Kambi kuu, tunaomba mfungue maiki.
Naomba kambi kuu. Basi tunashukuru sana kwa ajili ya maonyo hayo ambayo Pastor Helbert ametufundisha kutoka Dar es Salaam. Tunakushukuru sana sana sana, lakini mimi naweza nikasema kwamba kimsingi hakuna mtu ambaye alishawahi kuja hapa akatoka kapa, labda aliyekuja leo akaondoka kesho, labda huyo, lakini hakuna mtu yoyote ambaye ameacha imani ambayo hajatoka na faida yoyote. Achana na faida ya vitu vya maisha haya, hata tabia, kwa sababu tunajijua na tulitoa shuhuda, na ndio maana mzee aliweka kamfumo ka kushuhudia ili tujue ulikuwaje na ulivyoondoka ukoje. Wote ukiwaangalia walioondoka hapa sio vile walivyokuja, kuna kitu walichotoka nacho ka ustaarabu, ka hali fulani ambako ni kakuaminiwa na watu wengine. Kwa hiyo yani hiyo tunawalaumu tu wazazi, ni kwa sababu tumekosa moyo wa shukrani. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana sana sana. Basi naomba mzee aweze kutusalimu.
Chuma chuma
Chuma kweli kweli,
lije lolote.
hakuna kurudi nyuma.
Anyway, nadhani hii nianze na matangazo tu mawili matatu
Ndio,
kwamba hii ambayo mara nyingi Alhamisi tunapata gombo kutoka kwa Helbert ama Dar es Salaam kwa mhubiri wa pili, basi nitake pia wapanga vipindi
ndio, ndio,
ikiwezekana kwenye mhubiri wa kwanza pia ndani ya wiki, kila wiki napo pia tupate mtu anayeweza kuwa anatoka kwenye makambi mengine au kambi lote kwa ujumla wanajielewa.
ndio.
Yani mfano kama halo, mnanipata? Halo, yani kama nasema mnataka kusema, yani kama nasema mnataka kusema.
Tunakupata, ila huku kambi kuu tuna changamoto kidogo ya mtandao, lakini tunakupata. Sauti inakatakata tofauti na kwenye simu.
Okay. Wengine mnanipata vizuri? Okay, sawa.
Hapo tunakupata.
Kwa hiyo maana yangu ni kwamba kwa namna hii ambayo tunapata ujumbe kwa mhubiri wa pili angalau mara moja kwa wiki, basi ni vizuri sana pia na kwa mhubiri wa kwanza tuwe na walau mara moja kwa wiki
Ndio, ndio, naam, ndio,
kutoka maeneo tofauti tofauti, ili kujua imani lake, imani yake, au akina Elia, akina Eliji,
naam, naam,
akina Dickson, yaani wale watu ambao unajua tu wana namna nyingi za kufight au za kustahimili, basi wawe tunakuwa na kipindi walau siku moja anatiririka, kama ni kumuulizia walichoelewa, ama ikiwezekana yeye mwenyewe anasema kwenye kambi lake, kama ni wengi wanasema walielewa nini kwenye ibada moja kwa moja, ndipo na yeye ndipo anahubiri moja kwa moja.
naam, naam, ndio, ndio, amen,
Nadhani
naam, naam,
taona namna ya kulifanyia kazi. Mbili, watu wa Karatu, duka na shughuli zimewabana kweli kweli, ndio maana hata wanajuaga watawaokota, wanajuaga kwamba watawaokota kirahisi.
amen, ndio, naam,
Sasa jitahidini walau siku moja.
ndio,
Mimi nikiwaangalia watu wa Karatu hapo,
ndio,
shughuli zenu nazijua, mnaweza mkagawana walau siku moja, awepo mtu aje atoe taarifa, ripoti kama hii ya leo mlivyowahi.
naam,
Sasa sio wakati wote lazima muwahi wote, lakini kuna wakati lazima mjitoe sadaka, mjitoe sadaka, awahi mtu walau kila siku awe anakuwepo mmoja ambaye anaweza
naam, amen, ndio,
akatoa ripoti kuliko mnavyokuwa mmepotea tu kabisa. Ni mazingira ambayo huwa mnaokotwa kirahisi. Sasa wahusika wanajua hamko updated, yani mambo mengi yamewapita.
ndio,
Kwa hiyo mtakapochomekea chomekewa mambo mtavuruga kichwa. Asante tu Mungu kwa ajili ya akili na imani ya Timothy kwamba ina namna nyingi sana za uelewa na msimamo, lakini nje na hapo kile wanachomjua kwamba hayupo online, hana taarifa nyingi za kinachoendelea.
naam, amen,
Mwisho ni wache tu kwenye tafakari kwamba kama Mungu ataona vema mwishoni
ndio, ndio, naam,
tuje tupate namna fulani ya ukombozi na usalama.
ndio,
Inawezekana tukaja kumjua mwanadamu kuwa ni kiumbe tofauti sana na hatari sana, tofauti na tunavyofahamu.
naam,
Sio kila mtu alikuja kanisani kwa nia mbaya, lakini kuna watu ambao
ndio,
mambo yakikataana au wakitishiwa au wakishawishiwa, ni rahisi kununuliwa, ni rahisi kununulika.
naam, kweli,
Hebu jaribu kutathmini, yaani kumuhisi mtu, mimi nishasema wewe kanitukana utakavyonitukana, lakini kukuhisi, tutaendelea kukuhisi na tutaendelea kujadili tunavyokuhisi.
naam, naam, naam,
Hebu piga hesabu, kwa mfano akina Petro Mimi nikiwa kwenye riski ya mwisho iliyopelekea niondoke, ndio waliokuja ili kunilinda,
Ndiyo. Naam. Ah, kwa kweli.
yaani ndio waliokuja ili kunilinda. Sasa
Ndiyo.
hebu angalia taarifa inayotoa Timothy juu ya askari na mtu ambaye baada ya mimi kusema habari za askari,
Ndiyo. Ndiyo.
yule mtu pia naye amekata. Alafu fikiria Petro kumuuliza Timothy kwa habari ya askari.
Naam. Ndiyo. Naam.
Sijajua Timothy, sijamsikia vizuri, lakini kama hakumpa namba ya simu ya huyo askari,
Ndiyo.
lakini husika naona tu pengine alilenga aidha kumchanganya Timothy
Naam.
au kuonyesha sisi ni hao,
Naam.
ni afadhali tuje kwetu.
Naam.
Sisi ni hao, kwa sababu Petro alimpigia Timothy kutaka kujua habari za askari kama nani na akiwa na maamuzi, alikuwa tayari yuko kwenye maamuzi gani
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
mpaka anakuja pale kulinda. Alikuwa ameelewa nini, hajaelewa nini?
Naam.
Sasa hivi hajaelewa nini?
Naam.
Cha muda huu wa karibuni tu hapa hajaelewa nini?
Naam.
Haya, tufanye alikuja kulinda kwa moyo wote. Je, kama sasa hivi kanunuliwa,
Naam.
asingeweza kununuliwa pale wakati analinda?
Angeweza.
Kwa sababu kwa vyote vile siku mbili tatu hizi utaona tu dalali huyu ambaye anawanunua nunua, utaona tu pengine wakiwa pamoja, kwa sababu vijana wanakula tu milioni hutu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa wakiwa pamoja na huyo dalali anayewanunua,
Naam.
huyu mtu amesema Albert hapa
Naam.
kwamba unasema watu wamepotea, wanafanya ibada kila siku. Wewe usiyepotea unaacha kufanya ibada kila siku.
Naam.
Hawa watu wamepotea, wanaomba kila siku. Kuona vizuri, akatuokoa, akasema sasa tujue, tupitie kila mwanadamu alikuwaje, huenda tutajua mambo magumu sana kwenye mioyo ya wanadamu. Asanteni sana, najua kesho nitakuwa na wakati zaidi. Asanteni sana.
Basi tunawashukuru sana ndugu zetu nyote mtandaoni ambao mmeshiriki ibada pamoja. Mungu awabariki sana. Hao wageni sijajua ni wa wapi. Angolwisie nimewaona toka okay, asema Makoga wanatumia simu ya mgeni. Mungu awabariki sana sana kwa hamasa hiyo. Dar es Salaam, Mungu awabariki. John kutoka Iringa, barikiwe sana. Chunya Mbugani, Mungu awabariki sana. Damian Kigoma, barikiwe sana. Dickson Mbagala, Mazimbo, mtumishi wa Mungu Eliji, Elia kutoka Meatu, Esther Mlo, Fabian Bukuku, Feliciana kutoka Lilondo, mbarikiwe sana sana.
Furaha Yuchunya, Mungu akubariki. Imani ya Kristo, barikiwe sana. Joseph Lameki Kibaha, kikosi kazi Karatu, kikosi kazi Tunduma, mbarikiwe sana. Kikosi kazi Ushirombo, kikosi kazi Makongolosi, kikosi kazi kizazi kisichozuilika, barikiwe sana. Mtumishi wa Mungu kutoka Moshi, barikiwe sana. Mtumishi wa Mungu John kutoka Makongo, Mungu abariki sana. Mtumishi Martin nadhani Dodoma hao, barikiwe sana. Pastor Mtukazi, barikiwe sana. Naona mpo pamoja hapo kutoka ugaibuni, Mungu awabariki sana sana. Lakini Tunduma A, Mungu awabariki sana, pamoja na mtumishi wa Mungu Yusto. Tunashukuru sana mzee kwa ofa hiyo ambayo ametupa ya kwamba wajiandae watu wa mtandaoni kokote mliko, mtengeneze tu mitambo vizuri, lakini pia hata laini zenu zitakapokuwa zinasumbua mjaribu kuwa na laini mbili kuliko ikisumbua hiyo ndo kwa heri. Hapana. Mfano watumishi wa Mungu Kahama na nyingi wanakuwa YouTube. Kwa hiyo ofa kama hiyo inabidi mfanyie kazi ili mtandao uwe stable tuweze kuwapata vizuri. Mtumishi wa Mungu Elia pia kweli mimi nimefurahi sana sana, najua ni kamfumo ambako kanaweza kakafanya organization ikawa na nguvu na tukajua maendeleo ya wengine kutoka huko kwenye matawi. Basi tunamshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya ibada.
Mtumishi, umeninyima nafasi ya kusalimia.
Ah, nisamehe sana mama.
Nimepita katikati yao.
Kwa kweli hapa ilikuwa imesumbua kidogo, kwa nilikuwa natumia simu nikaa nimesahau na kusahau kwamba mama tusalimie, kwa sababu kuna mtandao nani, changamoto ilitokea hapa kwenye skrini yetu hapa. Basi mama, karibu tusalimie.
Nimecheka sana mtumishi John unaposema mjiandae watu wa matawi, John naye anapunga mkono pale Dubai kwamba tunajiandaa, tuko vizuri sisi wa mtandaoni.
Ndio.
Nimecheka sana sana, sio kidogo.
Haina shida.
Na usimsahau mtumishi Timothy pale kwenye hivyo vipindi vya kuhubiri.
Naam, naam. Amen.
Nafikiri watakuwa wanajipanga siku hiyo, network inakaa sawa vizuri tu kabisa, wanajua namna ya kuitegeshea.
Ndio.
Mbona siku ile wakati wa kongamano tuliwapata kwenye harusi pale vizuri kabisa, na tuliwapata mpaka usiku saa ngapi ile.
Naam.
Kwa hiyo najua inawezekana sana tu.
Naam, naam.
Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya wimbo wa Ombeni toka Simanjiro.
Naam. Amen.
Leo nimeweza kuimba kwa ufupi kidogo, nimeweza kuimba na kuposti
Amen.
kwa sababu unatia hamasa kwamba bado kuna kangumu kamesalia na mambo yaweza kubadilika.
Naam, naam. Ndio.
Mi naamini kabisa kwamba kwa namna yoyote ile
Naam. Naam.
tafuta kufanya vizuri kwa faida yako, yaani tafuta tu kufanya vizuri na iwe ni maisha yako,
Amen. Naam.
na usiache kufanya fanya vya kufanya fanya. Yakobo, kweli hata kasauti yako umeshindwa hata kwenda kukaimbia nyimbo, yaani kwenda hata tenzi umeshindwa hata kwenda kutoa tenzi kuimbia nyimbo.
Ah.
Mi nategemea hizo nyimbo kadha wa kadha ili niwe naziimbaimba sana, kwa sababu zinanihamasisha sana sana sana.
Naam. Amen.
Ziko nyimbo tu za Baba Eliudi hapo huwa zinanihamasisha sana sana sana.
Naam.
Ziko nyimbo za mtumishi Betha hapo huwa zinanihamasisha sana,
Naam. Amen. Amen.
na kuna wakati namwoneaga huruma sana mtumishi Helbert, sauti yake unakuta inakwaruza, lakini anavyoipelekesha kwenda kuimba mpaka naweza akatoa Nyimbo hata kwa kukwaruza, hata kwa kukoroma.
Naam. Naam.
Leo nilikuwa nasikiliza hata wimbo mmoja ameposti baba eti hao ndo Wapentekosti hao, yaani ni anaiburuta sauti linakuaruzika, lakini bado analipelekesha.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mi naamini kabisa kwamba yeyote utakayefanya vya kufanya lazima hicho kitu utakibusti.
Naam.
Kweli mi siamini kwamba tunaweza tukashinda hata kuimba tu, yani kuimba tu.
Amen.
Hivyo vitu vinasaidia sana kwa ajili ya faida yako mwenyewe kufanya uendelee mbele, la sivyo ukiangalia vya wengine, vya wengine vinakuvuta vizuri tu, na katika hali yoyote kukemewa, kuonywa, kutiliwa shaka.
Naam. Kweli.
Wengi tunatiliwa mashaka, lakini usiache kufanya vizuri kwa kuwa natiliwa mashaka.
Naam.
Wewe fanya vizuri mpaka yale mashaka yageuke kuwa baraka.
Eh.
Tunajua ni kazi ngumu sana, lakini fanya.
Naam.
Wengine sisi hatukujua kwamba mzee atakuja, sijui atakuja hata eti maokovu anafanya vizuri, kwa sababu mimi nilikuwa nachezea viboko kila siku, yani kila wakati, mwanzo wa ibada mpaka mwisho.
Naam. Naam.
Kama maokovu huyu, kama maokovu kila wakati. Hapo tuna washirika wangapi?
Naam.
Wanne si wangapi? Robert anajua hayo, lakini sikusema mi naacha kufanya hiki, niliendelea kufanya.
Naam.
Kwa hiyo kwa sababu nafanya ni kwa Mungu wangu. Kwa hiyo na wewe fanya, pambana ili angalau ujenge historia.
Naam.
Mungu awabariki sana sana.
Eh. Amen, amen, amen. Tunashukuru sana mama. Basi tumefika mwisho wa ibada. Naomba mtumishi wa Mungu Mesha tuabudu. Mtumishi wa Mungu Mesha uweze kuomba kwa ajili ya kuhitimisha ibada.
Tuombe. Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu. Tunakushukuru sana kwa ajili ya ibada iliyofanyika siku ya leo. Tunahitaji neema yako ikatufunike usiku huu tunapokwenda majumbani. Tunaomba mkono wako uwe pamoja nasi katika jina lako takatifu, amen.
Mtumishi Timothy.